Trafiki kwanza.
Kama ndio kuuliza traffic.
Kama naenda kuuliza bwana bodaboda yangu vipi hajakamatwa huku?
Eh.
Lakini wakati huo huo sasa kumbe yani mguu nje mguu ndani. Nikageuza kama nimegaili, nimepigiwa simu ya ghafla vile. Nilipogeuza pale nini, kama kawaida baba, nimetambuka, nimetambuka she kizunga.
Ukatoka pale uya.
Oya, nimekufundisheni lakini maafande sio mnanifuata tena, nimekufundisheni akili hiyo. Basi pale nilipotoka nilimshukuru Mungu alhamdulillah rabbil alamin, lakini vivyo nilikuwa naogopa kwa sababu naona kwamba nimeshaingia ndani ya kituo alafu nimetoka bila ridhaa yao. Lakini vile vile nilichokuja kugundua kwamba mtuhumiwa naye mlalamikaji naye alikuwa mtuhumiwa. Na yeye vile vile kumbe alitoroka, alikimbia. Yeye sasa kesi yake ndio ilikuwa kubwa.
Alikimbia vipi yani?
Yeye ina maana alikuwa anamrubuni mtoto wa darasa la 4 mdogo, alikuwa anamnunulia chipsi nini, afu yule mtoto akaenda anamchezea chezea, mamake alimshtukia. Kwa hiyo yule alishindwa kuifuatilia kesi akakimbia. Yule alioniletea mimi kesi alikuwa mlinzi, sio bosi mwenyewe mwenye mali.
Ah.
Kwa hiyo ilikuwa style ya Steven Seagal kwamba ninavyoona taa kubwa zile ndo zikopo najifikiria na ndo zimeniendesha sana katika utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini ilikuwa hatari kwa upande wangu, ila isipokuwa nilianzia huko kwa ajili tunakuja sasa kwenye historia ya BAB SEIF.
Tumalize watu 11 waliobakia.
Ya tunamaliza watu 11.
Piga kwanza kinywaji. Tuje 11.
Ya 11 people, au sio?
Yeah.
Ya tutakwenda kuwasoma watu 11 wa ndugu zetu, wadau wetu mnaotufuatilia, ambapo mara mwisho mdau wa mwisho alikuwa ni nani? Jonas Malima. Kwa hiyo tunaendelea wa 11 sasa. Wa 11 anaitwa Abasi Makondo.
Abbas Makondo.
Ya Abasi, no, Abasi Makono.
Abbas Makono.
Ya Abasi Makono.
Wafuatiliaji wetu wa vipindi vya maisha ya ughaibuni kwenye YouTube.
Hawa ni wafuatiliaji wetu wa maisha, hawa ni wafuatiliaji wetu wa vipindi vyetu vya kwenye YouTube.
YouTube.
Yaani wanatufuatilia kiunaga ubaga. Yule wa siku ile alisemaje yule tulikuwa tunamwangalia kwenye TikTok yule Mzanzibari anasema bega kwa bega inaitwaje?
Eh?
Umkumbuki yule?
Anasema nini mngada mngada sijui nini sijui.
Alikuwa anasemaje? Mimi alikuwa ananifurahisha yule.
Kiswahili fasaha anazungumza.
Kiswahili fasaha anasema ni bega kwa bega hiyo, lakini anaongea Kizanzibari.
Kwa bega kwa bega.
Nimesahau ile, ningeongea vile. Okay, si okay, lakini mnatufuatilia kiunaga ubaga. Tukitoka hapa Abasi Makono tunakuja ngada kwa ngada, ngada kwa ngada kweli, sasa kweli.
Ngada kwa ngada. Aha.
Hapa tuna mdau mwingine anaitwa Abduli Akida.
Abdul Akida huyo.
Ya Abduli Akida, ya mfuatiliaji wa vipindi vyetu, na vile vile tuna Mima Baby.
Wafuatiliaji hao. Mima Baby.
Ametisha huyu Mima Baby ya.
Hatari.
Huyu inaonekana huyu ni Mima kweli na Baby kweli.
Aya.
Awe? Sio poa. Haya, tuna mwingine mfuatiliaji namba 14 ambaye anaitwa Ibrahim Juma.
Ibrahim Juma huyo.
Ya Ibrahim Juma naye anafuatilia vipindi vyetu vile vile. Na pia tuna mwingine namba 15 ambaye anaitwa Mohamed Sungura.
Muhammad Sungura huyo.
Ya huyu Mohamed Sungura vile vile. Kutoka Mohamed Sungura tunakwenda namba 16 anaitwa Sulemani Nazini.
Suleiman Nazim.
Nazini. Sulemani Nazini.
Aha.
Huyu namba 16. Namba 17 anaitwa Sheikh Isa Abdanau.
Sheikh Isa Abdanao.
Abdanau. Ya Sheikh Isa Abdanau. Namba 18 tunaye Selemani.
Suleiman au Selemani.
Sulemani hajaandika Selemani, no Sulemani, Selemani lakini hajaandika
Selemani haya. Hajaandika jina lake, lakini nadhani kutoka kwa Zanzibar itakuwa labda.
jina la ubini, jina itakuwa Zanzibar.
Aha.
Namba 19 tunaye anaitwa Kaisari Haji.
Kaisari Haji.
Haji. Ya.
Hadi au Haji?
Haji.
Haji, Haji, ya okay.
Ya Kaisari Haji ya.
Namba 20
Namba 20 anaitwa Hamzani.
Hamzani.
Ya Hamzani, huyu hapa Hamzani ndo 21 hatujaandika kwa ajili ulikuwa unamtafuta kwenye nani, Salma.
21 Salma. Nadhani Salma pia.
Salma.
Salma.
Okay, Salma
Alafu kuna mwingine anaitwa Saidi Mtulia.
Saidi Mtulia.
Alafu kuna mwingine anaitwa Junior JR.
Junior JR.
Yeah.
Alafu Junior JR kama namjua kama shalobalo shalobalo hivi.
Yuko pale utamkolea pale.
Okay, kumbe yule utamkolea. Yule Junior yule, yule akili mbovu. Yule ananiambia niende huku, kumbe natakiwa niende huku.
Yaani wewe ungeona leo jinsi nilivyokuwa nimekasirika, ungekuwa na video kamera. Ungecheka wewe.
Lobode Terminal 2.
Aje niambia niende terminal yoyote.
Wewe ndio uwanja ndege.
Nimeambiwa niende uwanja wa ndege.
Lakini wakaja Terminal 1.
Mimi nikaenda terminal 1 sasa.
Kumbe atakuwa ndio Terminal 2.
Kumbe natakiwa niende terminal 2. Basi hapo nikifikiria adhabu ya ukifika terminal 2 kwamba bodaboda haingii, unapaki huku barabarani na barabarani bodaboda hawaitaki. Inabidi uiache bodaboda barabarani utembee kwa miguu. Nikasema mshenzi kweli ule mtoto.
Okay, inshallah. Jamani, hiyo wao tuliotaja ni baadhi ambao wafuatiliaji wetu wa YouTube ambao tunapenda kuwataja hivyo, na kama hujawahi kutaja kwenye jina lako basi naomba nitumie comment kwenye YouTube channel yangu ili tukuweze kukutaja wadau ambao tunajua wanatufuatilia sana YouTube yetu kwa kutupa mawazo, kwa kutupa changamoto tunazozipitia, bwana fanyeni fanyeni hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru. Kwa hiyo tuendelee Steven Seagal na naomba ineki. Maana wewe una mate mengi yanaruka mpaka kinywaji changu kitakuwa kinaroa mate hapa. Maana hayo mate.
Sasa unajua mimi namwaga moto ndio maana.
Wewe mwaga moto, lakini sasa kinywaji changu sikitie mate tu. Uso wangu wenyewe una mate hapa.
Okay. Okay bosi wangu, sikumwagii mate humo. Mate sema
Haya, tuendelee sasa.
lakini sasa vile vile tunarudi katika historia ya BAB SEIF, kama unavyojua ndo mdhamini mkubwa, alafu vile vile ndio tutaelezea historia yake leo, na mimi nipo tayari kuchana kiunaga ubaga kila kitu kilichotokea, na yeye vile vile atapata kuelewa why, kwa nini Steven Seagal alifanya hivi na kipi kilichompelekea kufanya hivi. Kwa kweli katika tarehe ambayo nisiyoifahamu, Steven Seagal nilijikuta katika maisha yangu yale yale ya kusaka ugali moto, lakini katika kusaka ugali moto kwangu kwa kweli nilikuwa nimezunguka sana siku hiyo, lakini katika kuzunguka kwangu kwa kweli nilikuwa nimeshazunguka mpaka miguu inauma. Lakini ile ilikuwa kitu kama majira.
Saa ngapi ilikuwa hiyo?
Kwa kweli majira, unajua ile mimi siku ile niko mtungi. Niko mtungi afu niko na rosto.
Arosto.
Lakini vile vile nilikuwa na mtungi afu na rosto. Yaani kwa maana hiyo kwanza nilikuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya na vile vile nilikuwa vile vile yani ni mlevi wa pombe kali. Kwa hiyo nilikuwa yani mtu ambaye sio mtu wa kujielewa. Lakini vile vile jinsi ilivyotokea picha iliyonisababisha mimi yani paka kwa kweli nimejikuta nafanya vile ni ya hasira. Unajua hasira? Hasira inabidi mimi nikuelezee ukweli.
Haya, nieleze.
Sasa mimi kwa kweli Steven Seagal baada nia ujue na mazumuni kwamba nilikuwa sipo sahihi kuja kufanya vile kwako nyumbani kwako. Yaani nilikuwa sipo katika attention ile. Ila tu isipokuwa sasa yani nilijikuta baada ya kuzunguka. Unajua mizunguko yangu mimi nilikuwa nazunguka ya usiku, lakini nilikuwa natafuta sana taa. Lakini sasa pale ujue natokea wapi ujue? Pale natokea Stakishari. Umeona? Pale natokea Stakishari. Nimeshazunguka sana, lakini wakati huo huo najifikiria asubuhi kukicha kutakuwaje. Sasa lakini wakati narudi nikajikuta nateremkia lile bonde la nyumbani kwako lile. Na kama ulivyoona katika kamera zako za CCTV kamera, sijui zile unaziita mwenyewe. Uliona mwenyewe nilipita kwanza katika area zako.
Hapa hapo subiri kama hujaendelea. Huyu bwana mimi nyumbani kwangu na CCTV kamera na pia na mbwa aina ya Boerboel na German Shepherd na Rottweiler nyumbani kwangu. Alafu pia na security ya umeme electrical fence kwenye nyumbani kwangu, na electrical fence na Boerboel na German Shepherd na Rottweiler, mbwa ambao ndio wanalinda ndani kwangu pia.
Yeah. Yeah.
Na kawaida moja kwamba ninapoamka asubuhi kabla sijatoka nje huwa napitia CCTV kamera za kwangu za usiku. Yaani matukio ya usiku nyumbani kwangu yanakuwaje, au kuna mtu gani aliyepita nyumbani kwangu usiku, au kuna kitu gani kilichotokea usiku. Sasa katika siku zote naangalia hakuna matukio yote. Lakini siku hiyo wakati naangalia nilimuona huyu Steven Seagal alikuwa akipita, nikamhesabia kapita mara kwanza. Nikaplay nikaangalia, akarudi. Kasema mtu mbona kapita alafu tena arudi? Kwa nini arudi tena huyu mtu? Akapita tena mara ya tatu. Alivyorudi sasa, alivyorudi mara ya tatu Nikasema hapa kuna kitu, inawezekana huyu mtu akawa anapita na kwenda anapita na kwenda anapita, kutakuwa kuna kitu nakifanya huyu mtu. Sasa nikawa macho yangu yote nipo kwenye ile kumake sasa yeye ngazia kamera zingine make na kamera karibia 16. Kwa zile kamera 16 zile nikazi cancel zile zingine, nikazibakisha kamera tatu. Ambazo kamera tatu nikasema hizi tatu niangalie sehemu anazozipita napita sehemu gani. Kwa hiyo nikaziangalia zile kamera tatu zile zingine zile nikaziacha. Nikaa namwangalia nikamwona mtu kavua viatu anapanda juu ya mti. Anapanda juu ya mti. Anapanda juu ya mti. Wewe una bahati. Anapanda juu ya mti anaiba taa.
Mm.
Kasema huyu jamaa mbona anaiba taa? Nikaizumu ile, nikaivuta, nikaipanua ile picha yake vizuri.
Mm.
Kiswahili fasaha sio kuipanua.
Umeizumu kwa Kiingereza.
Yaani
Kuikuza.
kuikuza, niliikuza ile picha.
Ya, umeikuza ya.
Baada ya kuikuza ile picha nikamwona huyu mbona kama anamjua afu simjui hivi kwa nini?
Ndio.
Basi kasema hapa nimepigwa.
Na ona, sikiliza, hujasema imepigwa. Mimi nakumbuka kwa sababu
Subiri bado si ndo naamini wote hadisia na kwako. Umeona hadisia ya kwako?
Usinitie mngumi tu
Basi sasa mimi nikaangalia nikaona hii video hii. Subiri nikairekodi. Nikairekodi, baada ya kurekodi nikasema hii asubuhi naamka nayo mtu.
Mm.
Sio asubuhi, yani nikitoka hapa nyumbani naamka kwa sababu ilikuwa ni asubuhi.
Mm.
Ndio nikamrushia Tani.
Mm.
Nikamwambia brother, wewe watu wengi unajua huku mtaani.
Mm.
Hebu muangalie huyu mtu ni nani?
Mm.
Mbona kama mimi namjua lakini sidhani kama ni yeye. Kwa sababu mimi nilikuja kugundua alikuwa anakuja pale kumsaidia Sefu kazi pale.
Mm.
Sefu Mangushi pale, mjomba wangu Sefu.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa mbona kasema haiwezekani.
Mm.
Ndio nikamrushia Tani. Tani akasema Babu Sefu mbona Steven Seagal huyu?
Mm.
Steven Seagal Mimi namjua.
Mm.
Nikamwambia sema mwenyewe namjua.
Mm.
Nitampataje mimi huyu mtu kanibia taa yangu?
Mm.
Tani akaambia huyu nampata sasa hivi, subiri. Ndio pale Tani akaja akakufuata.
Mm.
Akakwambia bwana umemwibia mdogo wangu taa.
Mm. Ndio.
Ukakataa kwanza kata kata. Ukasema sijamwibia taa bwana.
Ndio. Ndio.
Akaambia umemwibia taa, ukaapa kia Mungu, mimi sijaiba taa bwana, mimi siwezi kufanya hivyo bwana na sijui nini.
Kweli.
Ukalalamika mwenyewe, sijui ulalamikaje mwenyewe.
Nilalamika hivyo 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 hivyo, alikuwa ananirekodi eh?
Baadaye alikurekodi baada ya kwamba huyu mtu ulimwibia si sahihi kumwibia, atakutafuta.
Ndio. Ndio.
Bora uniibie mimi nitakusamehe, lakini huyu mdogo wangu hawezi kufanyaje?
Aweza akakusamehe.
Hawezi kukusamehe, na akikukamata adhabu yake anajua mwenyewe nyumbani kwake.
Ndio. Ndio.
Kweli baada ya kuonyeshwa ile video ukasema aya bwana Tani, mimi ni mimi bwana, kumbe ndo naiba, ni mimi bwana, kumbe naonekana bwana, ni mimi. Unaanza kulalamika, Babu Sefu nisamehe bwana, Babu Sefu sikujua na Babu Sefu si nini.
Kweli.
Ukazungumza mwenyewe. Zungumza mwenyewe.
Oya, inauma.
Unajua haki ya Mungu sijakupiga wewe.
Ngumi nzito bwana. Oya. Oya. Basi jinsi ilivyokuwa kama alivyohadithia mdau wangu, lakini ndio vile alikuwa adui yangu, lakini kilichotokea yote ni katika kutokujitambua katika maisha ya ndani ya Tanzania.
Lakini kabla hujaendelea, ulisema ulikuja kwa ajili ya hasira. Hasira ipi?
Hasira ninokuja nayo, kwa kweli unajua hasira ninokuja nayo, mimi naongea ukweli sababu mimi ni mtu wa kumwaga moto.
Usinifiche.
Unakumbuka siku ile ambayo wewe mimi niko na nani, tuko mimi na Tani, wewe ukampigia Tani simu, hujanipigia mimi simu kusema kweli. Umempigia Tani ambaye ndo kaka yako, ulimpigia simu ukasema kwamba Medi hali yake ni mbaya.
Ilikuwa ni mida ya saa 4 usiku wakati naangalia T group.
Ya ilikuwa saa 4 za usiku hadi ukawa unaendesha gari kwa rafu ile siku ile.
Maana siku nilipigwa simu ilikuwa saa 4 kama na robo hivi kwamba brother bwana huko hali yake sio nzuri.
Ehe. Ndio.
Brother hali yake sio nzuri.
Sio nzuri. Yeah.
Kwa hiyo mimi baada ya kupigiwa simu nikawasha gari pale, wife nikamwambia natoka faster.
Mm.
Wakati natoka faster wife akaniambia mpigie simu Tani ili uondoke na Tani pamoja.
Ndio. Ndio.
Wakati natoka kwangu nampigia simu Tani naambia njoo tukutane relini faster.
Ndio.
Maybe hali yake muda wote anakufa sasa hivi.
Ndio.
Kweli nilivyokuja pale wewe sikukujua kama kwenye gari umepanda. Yaani kwamba ni Steven Seagal.
Ukujua.
Nikamwambia tena akasema yuko na rafiki yake, niko na Seagal hapa.
Mm. Mm.
Mkapanda wote wawili.
Ndio.
Tukakiwasha moto mpaka kwa hivyo unajua siku yetu kutoka airport mpaka Kigogo tulitumia dakika ngapi?
Alo, zile dakika mimi naona ni Dakika kama labda zinaweza zikawa 8 au 9.
Nane nyingi.
8 nyingi eh?
Kwa sababu mimi nilivyokata kona ya Tazara hapa ya airport mpaka nafika Tazara pale nakaribia na 120. Mia nilikuwa na mia inakwenda na 140.
Ndio. Ulikuwa unakimbia vibaya sana.
140 kwa sababu wale wametoka kwao pale Kigogo hata hawakufika hospitali.
Ndio.
Sisi tumefanyaje? Sisi tumekuta nje pale hospitali na wao ndio wamenipigia simu mpaka wenyewe wakashangaa kutoka airport mpaka hapa ni dakika hiyo ushafika.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yaani baba ulikimbiza, ulimwaga moto, unajua kumwaga moto afu na Kruger inavyohama. Oya, mimi pale nyuma ujue roho yangu ilikuwa inatetemeka tu, naona, huyu jamaa sasa akikosea je hapa? Yaani sisi wote yani ujue kama nyama unavyoichinja chinja na kisu. Manake bana, bwana, Babu Seif siku ile ulikimbiza gari.
Ila nilikimbiza gari. Unajua brother yangu bwana alipewa sumu.
Ulikimbiza, ulikimbiza. Yeah.
Alipewa sumu, sitaki kumtaja mtu ambaye alimpa sumu. Alimpa sumu, baada ya hapo mwisho wa siku kawa ni hali ikawa ni mbaya, lakini bahati nzuri tukawa alikaa ICU pale Ocean Road.
Hali tete. Yeah. Ocean Road, yeah, of course.
Alikaa ICU zaidi ya siku 4. Ocean Road ICU alikaa pale.
Yeah, yeah.
Ilikuwa hali ni mbaya.
Yeah. Yeah.
Lakini Steven Seagal tulienda naye, lakini baada ya kwenda naye Steven Seagal mimi nilikuwa simtambui. Baada ya kuwa hapo hadi hapo kuendelea hapa sasa ndio mpaka kuja kwenye hasira zako.
Ya, hapo unajua kitu ambacho kwa kweli unajua mtu unapokuwa kwamba kwenye utu unakuwa kwenye utu, na unapokuwa sio kwenye utu unakuwa kwenye sio kwenye utu. Hali tulomkuta nayo mdogo ilikuwa sio nzuri, ilikuwa hali mbaya kiasi kwamba dogo alikuwa hawezi kufanya kitu chochote kutokana na sumu ambayo ilimuingia mwilini. Lakini vile vile kama Steven Seagal nilihusika katika kufanya huduma zote, ila isipokuwa tu pale ambapo nilikuja kujigundua kwamba siku nyingine, unajua kipindi kile mimi niko na tani na vile vile nilikuwa sinywi pombe, ujue. Nilikuwa nimeshaacha pombe, maana nyinyi mimi ninavyojua nyinyi yote hampendi mambo ya ulevi ulevi, pombe nini na mambo mengine ambayo sio mazuri. Kwa hiyo Tani naye alinilea vizuri tu vile vile. Kwa hiyo lakini sasa na mimi vile vile nilikuwa na operate. Unajua Steven Seagal ukiniwezesha huwa naweza. Lakini sasa vile vile siku hiyo baada ya kufanya yale mambo yote, unajua tulirudi saa ngapi ile siku ile?
Endelea tu.
Maana mimi sitaki kuongea kiindipu, lakini naongelea tu short and clear. Kuna vitu vingine kwamba haitakiwi tuviweke katika social media kwa sababu tutakuwa kama tunamuongelea mtu mwingine vibaya, kitu ambacho sio kizuri.
Social media.
Lakini vile vile wakati tulivyorudi, tulirudi usiku mkubwa sana. Sasa tulivyorudi usiku mkubwa, ina maana tulikuta maeneo ya malisho, kwa sababu Tani ndio kipindi kile ndio alikuwa analisha mambo ya vyakula vyakula, lakini tukakuta vyakula kila sehemu imefungwa.
Hamna.
Kwa maana hiyo siku ile kila mtu tulivyorudi kwamba wewe ulielekea nyumbani kwako, lakini vile vile mimi Steven Seagal nilielekea katika pagala langu lile ambalo ulilonitoa wewe kuhamia katika chumba ambacho ni high class, lakini vile vile Tani aliingia kwake, kwa hiyo aliniaga. Na aliponiaga mimi nilimshukuru Mungu alhamdulillah, kwa sababu akili yangu ilikuwa sio katika yani ulevi. Wewe mwenyewe kama ulivyoona siku ile, na Tani hujui hawezi akawa na mlevi hata siku moja, hawezi akaongozana naye. Kwa hiyo nilikuwa sipo katika utumiaji wa pombe, nilikuwa najielewa, na ndio maana na mimi nikachukulia kwamba alhamdulillah. Kwa hiyo nilirudi nyumbani, lakini nilirudi nikiwa hoi bin taban, nimechoka. Ila pale nilipofikia katika kile kitanda changu cha zamani, nilivyofika kwanza nimshukuru Mungu kwamba tumeenda kumsaidia ndugu yetu, lakini vile vile nilimwombea dua Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi ili mradi ndugu yetu apate nafuu. Kwa hiyo nilijikuta kwamba usingizi umenikuta na nimelala vizuri. Sasa basi, kilichokuja kuniharibu tena mimi katika maisha yangu, wakati huo ujue nilikuwa na miezi kama mitatu sijakunywa pombe ujue. Ina maana nishukuru Mungu na kweli mimi nilianza support. Yaani mimi kama nina damu na ukoo wenu, kwa sababu Tani naye alikuwa ananisupport, ila isipokuwa katika support ya Tani na yeye vile vile alinigia masharti kwamba mimi nikae bila kutumia pombe, bila kutumia madawa ya kulevya, lakini vile vile niliweza kumudu, ila isipokuwa tu pale pale kwa Tani kulikuwa na wafanyakazi ambao kulikuwa na watu wamekodi wanauza chakula pale, ambapo wale watu mimi naona ndio walinipelekea tena kurudi tena kwenye pombe, kwa sababu wao walikuwa wanatumia pombe kisirisiri, lakini vile vile unapokuwa unajua ukiwa karibu na walevi na wewe lazima utakuwa mlevi. Kwa mfano kama sasa hivi mimi nikimwona mtu analewa, nikimwona mtu anavuta unga, sikai naye karibu, kwa sababu najua ukaribu wa mtu ambaye anaitumia madawa ya kulevya na wewe utasogea karibu, asikongopee mtu. Na ukikaa karibu na mlevi na wewe utakuwa mlevi. Kwa hiyo pale kulikuwa na watu ambao walikuwa wanatumia pombe, lakini siku moja Tani kaenda kulala, Invite kwamba ni enjoy, na moyo ulishindwa kuvumilia, niliingia, lakini hilo ni kosa ambalo na mimi nimejifunza. Sasa tokea hapo ndo nikawa na muendelezo sasa wa kunywa pombe. Kwa maana hiyo hadi siku ile yenyewe mimi nakuja kufanya lile tukio kwako, nilikuwa kwa kweli nilikuwa nipo katika hali yani ambayo yani taabani, yani nimekunywa sana pombe. Kwa hiyo ile kwenda na kurudi ile yote ilikuwa ni pombe tu inanipeleka peleka. Lakini nilikuwa nafikiria vile vile, naona je, hiki ninachokifanya ni kitu sahihi au sio sahihi? Ila sasa najifikiria sasa, sina sapoti, sina kazi. Unajua mimi katika mazingira yangu ya before kwamba kila mtu alikuwa hawezi akanipa kazi au ajira yoyote kunipa hata ile yani day worker au yani upate hata 2000 3000, ilikuwa sivyo, tofauti na sasa hivi.
Tofauti na sasa hivi.
Kwa hiyo yani ina maana yani kila mtu alikuwa ananiogopa katika jamii kutokana na mazingira yangu na matendo yangu ninayoyafanya, ilikuwa sio rahisi. Sasa nilikuwa nafikiria pale ambapo ulikuwa unaniona naenda alafu narudi. Roho inaniambia ondoka, lakini roho nyingine inaniambia wewe sasa ukiondoka utaamka vipi? Hauna hata shilingi 100 na umechoka, na nimetoka kuhangaika ujue. Nimehangaika sana maeneo ambayo yani kwa kweli sitaki kuyataja, lakini wewe nimekosa. Ina maana ile ilikuwa mjue majira kama kitu kama sio saa 11 au 11:30 inakimbilia 12 ule wakati ule. Kwa hiyo pale roho nyingine ikaniambia nirudi, kwa sababu ile taa ya kwako wewe ilikuwa juu ya mti.
Afta kubwa ilikuwa juu ya mti, ilikuwa nje ya fensi.
Ilikuwa juu ya mti ya nje ya fence ya. Na mimi nilikuwa sijagundua kama wewe pale kwako kuna kamera.
Tutaiweka hiyo taa, tutaweka jinsi anavyoiba taa kwangu pale nje ya fensi.
Ya itakuwa vizuri ya.
Ipo video nayo.
Iweke kwa sababu jua watu wengine labda stori zetu hizo wanajuaga sisi labda tunaongopa, lakini uzuri wewe umehifadhi video, ukiwawekea wadau wanatufuatilia
Ipo kwenye TikTok yangu, ipo hiyo video.
ipo video eh? Ya basi okay, hapo ndo kitu ninachohadisia watu watajua kama kweli mimi naongeleaga uhalisia.
Ehe.
Kwa hiyo yani mimi nilivyoangalia na nilikuwa sijui kama pale kwako kuna kamera na vile vile nilikuwa sijui kama kuna electricity fence. Ila isipokuwa tu kwamba niliheshimu kwamba wewe ni mdogo wake Natani, nikashindwa.
Ukuniheshimu bwana, kwani ulinibia?
Sasa kile mimi si nimeona hii taa iko nje, umeona?
Iko nje sasa, si iko juu ya mti na waka na taa ni kubwa ile.
Ndiyo, lakini sasa ona sasa Babu Seif.
Sasa kama unamheshimu tani, kwani ulinibia?
Sikiliza. Lazima uelewe kitu kimoja, hata mahakamani yenyewe hakimu hakufungi mpaka akuulize swali, unajua? Labda mahakama za huku Tanzania, lakini kama mahakama mimi ambazo nilizokuwa nafungwa South Africa, hakimu anauliza, je, huyu siku hiyo wanapofanya tukio alikuwa katika hali gani? Kwa nini wanauliza swali lile? Ina maana wanatambua kwamba huyu mtu akiwa katika akili zake, yani anazojitambua, kama amefanya ili kosa anatakiwa apewe adhabu kali. Lakini kama amelifanya ili kosa akiwa katika hali ya kwamba amelewa, unajua ukilewa ina maana na akili yako inakopo imeshavurugika. Wewe mwenyewe unaonaga walevi mambo wanayofanya. Na wewe mwenyewe hadi ulikuwa unawaambia wadau siku moja mimi ulikuwa unanipigia honi nikaanza kukutukana. Na mimi ukaja ukaniuliza, ukaniambia nikawasiamini, nikakwambia hadi kwa nini Babu Seif hujanirekodi? Yaani ina maana kumbukumbu nilikuwa si, ila wewe ulihadisia siku hiyo, na ndio utachukulia mlevi ndio akili zake na wenyewe walevi unajua. Kwa hiyo mimi pale nimefanya kitu pasipo ambavyo mimi mwenyewe kujitambua kama mimi Steven Seagal kwamba hapa hichi kitu ninachokifanya ni kitu kibaya. Na ndio maana hata mahakamani wanaulizaga hivyo kama huyu amefanya kosa akiwa amelewa au mzima. Kwa hiyo mimi nilifanya ile kosa nikiwa nimelewa, sijitambui, lakini ninavyojiangalia kwa mimi kama endapo ningekuwa sijalewa nisingesubutu kufanya hivyo. Na ndio maana watu wanakuambia pombe ni haramu. Kwa hiyo kilichoniforce mimi pale ni matumizi ya pombe na matumizi mengine ambayo ni matumizi ya madawa ya kulevya pia. Lakini pia okay, hivyo vitu ambavyo vilinisukuma mpaka nikajikuta napata nguvu ya kuupanda ule mti. Unajua ule mti mimi kuna siku moja hivi hivi sasa hivi tulipoanza kuwa mimi na wewe marafiki, wewe upo ndani, mimi nirudi hadi pale nikasimama kwenye ule mti. Niliposimama kwenye ule mti afu nikawa naangalia pale ilipokopo nini ile hoda ya taa ya, nikawa naangalia nikawa najiuliza, hivi kweli mimi Steven Seagal nilipandaga hapa kweli?
Holder ya taa.
Maana najiuliza mwenyewe maswali ujue moyoni. Alafu kila nikiangalia naona yani kwa sasa hivi hata nikijaribu hapa siwezi. Na ile staili nilopanda kama ngedere ile, yani kwa kweli mimi mwenyewe najiogopa, naona, kweli Steven Seagal mimi ni mtu hatari yani katika mazingira hayo. Lakini yani kwa kweli sio siri, Hiyo tena nikasemaje, Sefu kwa sababu yupo ndani asije akatoka hapa akaniona mimi naangalia mti hapo akawa taa hamna, lakini nilikuwa naangalia oda tupu ilikuwepo. Sijui taa umetoa tena.
Umeniibia tena.
Ah.
Iliungua.
Iliungua. Eh.
Mi naomba kitu kimoja Steven Seagal.
Yeah.
Hii story ya kwangu bado ni ndefu kwa sababu itapelekea story mpaka tulipofika kwa nini kupatana.
Yeah.
Kwa leo tuishie hapa, muda umetaradad.
Okay.
Waarabu wanakuambia muda umetaradad.
Umetaradadi.
Yeah.
Ah, muda umetaradadi wadau. Lakini yeah.
Kwa hiyo tuishie hapa kwa leo. Kipindi kijacho inshallah tutajua tunacho ilikuwaje mpaka bado tukafika hapa mimi na Steven Seagal, kwa sababu story bado ni ndefu kidogo, kwa sababu hapa kuna makashikashi kidogo, mpaka ni akanitafuta, alitoka kaenda akanibia taa sehemu nyingine akaniletea huyu.
Yeah. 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 Yeah, kweli.
Aliiba taa sehemu nyingine, lakini nikaambia sitaki taa, nataka nimuone Steven Seagal aje nimuone mwenyewe.
Akaniletea. Uitaki?
Nakumbuka?
Yeah, ukanambia yani Tani akanambia bwana Siga naenda kwa Sefu. Hapo mimi nikamuuliza Tani. Nikamwambia bwana Tani, Sefu yule ujue mtu hatari, anaweza akanichinja yule. Lakini Tani akanambia, Tani ujue mimi namwamini namwaminigi. Tani akanambia Sefu hawezi akakuchinja kwa sababu Bi Mariam kakuombea msamaha na Ahmed ambaye ndo mgonjwa yule tulienda kumhudumia na yeye aliniombea msamaha kwa bwana Sefu. Kwa hiyo na Tani mwenyewe pia, angalia hawa wana family, yani one family, kuna wife, kuna kaka, kuna wife, kuna kaka, kuna mdogo, kuna mdogo, lakini wote waliniombea msamaha kwa Sefu ili kusudi Sefu a calm down, kwa sababu mimi nakumbuka kuna watu waliniambia unanitafuta na minyundo, mishoka, mipanga hapo na mabodyguard, nikasema mama we na dedi sasa siga.
Nakufa. Sasa sijui migomvi wangu umeushaje mapema.
Ndiyo.
Mi bwana, ukinifanyia kitu hata miezi 6 nitakutafuta.
Ndiyo.
Si kama jamaa yule alikuja akaja akaiba kuchi yule. Unajua kuchi wana magarama karibia 700,000 kuchi mmoja.
Ah, yule.
Kaja akamuiba yule kuchi, lakini akanirudishia, nikamwambia japo umenirudishia kuku na kutafuta wewe nikupate. Kwa nini uniibie kuku wangu?
Ndiyo.
Nilikuja kumpata yule teja yule, yaani mpaka kesho asahau.
Yule anaitwa Ngwele.
Ngwele alikuwa jinsie,
Alinihadithia sikio na alikuja amepalalulwa na mbwa anayejibu anasema wewe umemfungia kwenye mbwa ndani.
maana nikamwambia mimi aidha nikufungia kwenye mbu au nikuchape bakora.
Ndiyo.
Na mimi na kaida ya kuchapa mtu bakora kama mtu amenibia. Adhabu zangu mimi namtia maji baridi tu afu mpiga bakora. Urudi wizi.
Unamwaga maji ya baridi bwana.
Maji baridi yale ya barafu kabisa yale. Na ndio maana mateja wengi wanakuwa wanaogopa kuja kuniibia. Tumalize hapa inshallah tutakuja kuhadisia mbele kitakapoendelea. Muda umetaradad na sasa hivi ni giza inaingia na tunashindwa kufanya kipindi chetu.
Yeah. Yeah.
Steven Seagal, wazungu wanakuambia cheers
Cheers, yeah, cheers. Lakini okay, kama alivyoanza Babu Seif kwamba msisahau kutufuatilia katika chaneli zetu ambazo chaneli zetu ni Babu_Seif. Vile vile mtapata more detail kuhusu Steven Seagal, na sasa hivi tupo katika mwendelezo wa historia tulivyokutana mimi na Babu Seif, na pale utakuta Steven Seagal kwamba anamwaga moto na Babu Seif vile vile atamwaga moto, kwa sababu wote tumekutana. Haiwezekani Steven Seagal amwage moto peke yake. Yaani huyu ataongea yeye aliyomkuta na ataendeleza na mimi nitaendeleza, lakini tutasonga na vipindi vyetu, ila usisahau kuingia kwenye channel yetu ya Babu_Seif, na vile vile unapoingia usisahau kusubscribe.
underscore safe.
Yeah, kwa hiyo malizia, usahau.
Wakae sawa watu wa Zanzibar, tunakuja na Steven Seagal. Tunakuja Zanzibar coming soon.
Yeah, coming soon to Zanzibar, ZNZ.